We set standards.
Hapa ni QTV na hii ni Q Sports ya QTV. Naitwa Kudro Kaiza. Leo nimekuja pande za Jangwani, nimekuja kupiga story na wanayanga. Hapa nyuma yangu nipo na Kigelegele, nipo na Maki ambao tunapiga na story nyingi sana kuhusiana na story za michezo ambazo zinaendelea. Ikiwemo story ya leo hii wanaweza wakatangaza ubingwa mikononi kwa Coastal Union, kwa sababu leo wanakutana na Coastal Union na tunafahamu kuna maneno mengi ambayo ameongelea, especially Juma Mgunda ameongea vitu vingi sana. Leo nipo na Kigelegele ataniambia vitu vingi, Maki naye ataniambia vitu vingi sana. Ngoja nianze na ndugu zangu hawa katika bwana. Kigelegele, Maki. Kigelegele, mambo vipi bwana?
Mambo safi, mambo bulbule, mambo safi, mambo bam bam.
Harakati zinaenda.
We are comfortable. Harakati is going on kama sio forward. Yeah.
Today nitakwenda Kiingereza tena. Leo Yanga mnaenda kukabiliana na Coastal Union uwanja kwa Mkapa. Tunafahamu kwamba kuna kauli mbiu nyingi sana ambazo wana Yanga mnazo. Saa 2 usiku wa leo mnaenda kukabiliana na Coastal Union. Tuzungumzie mechi na Coastal Union na maneno ambayo wana Coastal wanaongea, kocha wa Coastal anaongea. Kwenu nyinyi kama mashabiki wa Yanga.
Walisha mpaka sasa hivi Yanga tumecheza michezo kama 26.
Ndio.
Bila kupoteza pointi 3 katika mchezo wa aina yoyote. Zaidi tulikuwa tunapata pointi 1, pointi 3, pointi 1, pointi 3 mpaka leo hii. Kwa hiyo ile hali ile inawapelekea watu wanatuonea donge, wanatuonea wivu, vijiroho vinawauma.
Maki, Yanga leo hii mnaenda pengine mnaweza mkaenda kutangaza ubingwa rasmi katika msimu wa 21 22.
Pengine sisi kaka, Sema leo mnaenda kutangaza ubingwa.
Coastal nao ni timu.
Eti pengine Yanga hii kaka, au unasemaje bro?
Safi.
Sasa kuna maneno ambayo Juma Mgunda ameyaongea kwamba wao hawataki kuwa kama ndio sehemu ambayo Yanga atachukulia kombe, kwa sababu tunafahamu mchezo wa leo ambao unaweza ukatoa maamuzi kwamba Yanga anaweza akachukua kombe siku ya leo ama ikawa vipi. Kwako wewe ile kauli ya Juma Mgunda nadhani utakuwa umeisikia.
We Mgunda, hayo mwanangu kumgunda choni, milango choni, mwangu we kumgunda. Hawe kumgunda vipi? Eh? Unaweseka? Unaumwa? Unaumia? Eh? Nini? Mwana. Mgunda. Mwana kumgunda vila choni mwane. Sio kwa Yanga hii. Bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Bwana, mimi nizungumzie kwa upande wa Mgunda. Unajua coach aina yote, yani coach au niseme hata kwa msemaji aina yote, lazima avutie upande wake, sababu yule ni mwajiliwa, ameajiliwa na Coast Union. Kwa hiyo kocha lazima ajivunie katika upande wake. Ila anajua kabisa kwamba mimi naenda pale kwa Mkapa sitotoka.
Kwa jina naitwa Imamu Jabiri au wengi wananijua kama Ali wa Yanga.
Ali wa Yanga. Hivi mashabiki wa Yanga mmekuwa na AKA nyingi?
Kama kawaida, si unajua ndio huyo huyo.
Sasa leo hii pengine mnaweza mwenda kutangaza ubingwa rasmi wa 21 na 22. Mnaenda kucheza na Coastal Union ambao wanatokea kule, wanatokea Tanga, ambao mechi ya kwanza wamefanikiwa kuwafunga. Nataka uzungumzie mechi ya leo kwa ufupi sana.
Sisi Coast walikuwa wagumu, lakini sio kwa kipindi hiki. Sio kwa kipindi hiki. Walikuwa wagumu lakini sio kwa kipindi hiki, kwa sababu hii Yanga ya sasa hivi naweza kusema ni kama mafuriko. Sasa mafuriko huwezi kuyazoea kwa mkono. Unaona? Kwa hivyo vyote vile wao yani waje wakijua kabisa wanakuja kuacha pointi 3, na sisi tunataka pointi 3 kwa ajili ya kutangazwa mabingwa, kwa sababu hatutaki kuchelewa, tuna shughuli nyingi za kufanya.
Hivi Stefano Aziz Ki ipo vipi? Nasemekana mmemkosa.
Aziz Ki hatujamkosa. Aziz Ki uhakika.
Uhakika.
Uhakika, yani wewe uhakika, deal done.
Na kule upande wa pili hapo kuna nao wanamhitaji.
Hamna zile kelele za chura tu, acha apige kelele. Lakini Aziz Ki deal done. JSM kashafanya yake.
Tunarudi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ligi kuu Tanzania bara inaendelea hivi sasa na ligi imekuwa na changamoto nyingi sana. Timu zinaonyesha kwamba yes tunahitaji kitu fulani. Lakini kumekuwa bado kuna ile hali ya yani kocha asipofanya vizuri anafukuzwa kwa kipindi kifupi. Hii inakuwa vipi kwenye soka letu la Bongo?
Mambo yalikuwa zamani, lakini sasa hivi Osmo Nabi alivyotulia na timu yake.
Yaani mchezaji yoyote, yaani siku yule Mayele atakuja kucheza full back, alafu yule Diarra ataenda kucheza pale kati. Yaani mimi nakuhakikishia hiyo. Nabi siku akiamka vizuri, yule Mayele anakuja kucheza beki, alafu yule Diarra anaenda kucheza pale kiungo, Santafa anakaa.
Ya kweli ya?
Kweli mimi nakwambia.
Heshima yako.
Nashukuru sana, habari yako?
Habari yangu salama kabisa. Leo wananchi mna jambo lenu kubwa sana.
Ndiyo sana, hiyo ndio leo tulichokuwa nakisubiria kwa hamu sana, siku ya leo ifike, ishafika. Kwa kweli leo tuna jambo letu.
Hivi leo mnaweza kweli mkachukua ubingwa kwa sababu Coastal walisikika wakisema kwamba leo hawataki dharau kwamba wao ndio wale ubingwa uchukuliwe kwao.
Huo mpira ila si tuna uhakika tunawafunga na ubingwa tunachukua kwao na kombe la FA tutachukua kwao vile vile kupitia wao, kwa sababu hawa kwanza mechi ya kwanza tumewafunga 2-0 nyumbani kwao, na isitoshe tulikuwa tuna miaka mingi hatujawahi kuwafunga pale kwao Tanga, lakini mwaka huu tumewafunga 2-0 kwa goli la Feston Mayele na Saido. Kwa ndo maana tuna uhakika sasa wamekuja hapa, tunajua hao wametuletea kombe letu, washatusogezea kabisa kombe letu.
Lakini Coastal ya wao mna mechi nao ya fainali ya FA kule Arusha. Yaani nataka uzungumzie kwa sababu mnakutana na timu moja mara tatu ndani ya msimu huu. Ipo vipi hiyo?
Hiyo imekaa sawa, ni wao nao wamepambana mpaka wamefika fainali, wamemtoa Azam na sisi tulipambana tukamtoa Gold Star, ndio maana tumekutana katika fainali. Huku kwenye ligi tushakutana na leo ni ligi. Kwenye ligi tushakutana kama nilivyokuambia, tumewafunga mara mbili. Na kusema tunakutana nao mara mbili, sisi hatuogopi. Hata mtani wetu sisi mwaka huu tumekutana naye mara nne. Umeona, katika mara nne kupona kwake ni sare. Alafu sasa kosi kitakachowaponza ndo huyo mtani, kwa sababu yeye ndo anawashauri wao. Wakati yeye mwenyewe katushindwa mechi nne, mbili kafungwa, moja kasare, alafu anawashauri Coast. Nilikuwa nawashauri Coast watumie mbinu zao wenyewe, wasitegemee za mtani anayesema wale ndugu zetu.
Stori zinazoendelea hivi sasa ni baada ya klabu ya stori zinazoendelea hivi sasa ni baada ya mchuano ambao unaendelea hivi sasa wa nani zaidi. Inaonekana mashabiki wa Yanga ni mabahili sana.
Sisi huko hatujaweka sana, kwa sababu sisi tunaweka huko kama ni mchezo wa kitoto. Hebu angalia wao wametuacha sana, angalia akaunti yao inasoma shilingi ngapi, alafu angalia sisi tuliko tunakowekeza zaidi kwenye kadi zetu hizi za elektroniki ambayo ni 29,000. Angalia tuna shilingi ngapi. Sisi tunaongelea bilioni 1 na kitu. Unapoongelea bilioni 1 wewe unazungumzia milioni 1,000. Unanifahamu hapo? Sasa huko kwa nani zaidi? Wao sidhani hata kama milioni 100 wanazo.
Alikuwa Yanga akaondoka kaenda Uarabuni karudi tena, anatarajiwa kucheza Yanga. Simon Msuva.
Hilo dili la Simon Msuva sina uhakika nalo.
Ila la Morrison Aziz Ki.
La Morrison ndio uhakika. Yaani huku Morrison kula Aziz Ki katikati pale Mayele pale mbele anasimama Mayele, hapa nyuma anasimama Faisal Salum.
Nataka uambie mashabiki wa Yanga kuhusiana na siku ya leo na mambo mengine ambayo unahitaji kuambia mashabiki wenzako wa Yanga.
Mimi nachomba mashabiki wa Yanga tuendelee kujisajili, bado nafasi zipo. Hilo tu yani. Tujisajili tuwe wanachama basi tujulikane.
Leo ubingwa, ona shamla shamla kwamba mashabiki wenzako.
Ubingwa lazima leo. Tukutane kwa Mkapa. Mimi hapa nakuja kwa tiketi hapa naenda kwa Mkapa sasa hivi.
Saa mbili kwa Mkapa. Basi tutakutana kwa Mkapa mzee.
Za mbili kwa Mkapa. Hapo hapo.
Kaka, kwenye mambo ya maakuli, mambo ya kujenga
Hivi wewe katika akili yako wewe mchezaji, wewe katika akili yako wewe kabisa, wewe uache kuja kudondoka saini Yanga kweli kweli, mlo pocho
uende kule ile unasikia? Kwa hiyo kinachowatesa nini?
pesa.
Picha.
Ile picha inaongelewa sana mitandaoni kwamba yani wao ilianza barua. Barua ile
Alafu ngoja
Maki hapo kwanza ncheke.